Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Nikukumbusha kusubscribe kama hujasubscribe YouTube channel yetu. Karibu sana kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata updates zote. Ndiyo, pale tu ambapo unakuwa umebonyeza alama ya kengele, basi unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Sasa kulikuwa kuna mechi ambayo inaendelea ya Tanzania dhidi ya timu ya Djibouti ambayo imeweza kumalizika muda sio mrefu, na matokeo ni Djibouti kuwa kukosa bao hata moja, namaanisha Djibouti 0, Tanzania imeweza kuibanjua kwa magoli 10, na magoli ya Tanzania yamefungwa dakika ya 3 na Thabea Munga, lakini Aisha Masaka amekuwa balaa leo kwa kuweza kufunga mabao mengi. Dakika ya 8 alifunga goli la pili, dakika ya 9 akafunga goli la 3, dakika ya 16 akafunga goli la 4, dakika ya 27 akafunga goli la 5, dakika ya 28 akafunga goli la 6, dakika ya 30 akafunga goli la 7, dakika ya 33 akafunga goli la 8, na Shamimu Ali akafunga dakika ya 40 na dakika ya 51 kipindi cha pili Lucia Mrema akafunga goli la 10. Kwa hiyo Aisha Masaka leo amefunga mabao yeye mwenyewe magoli 7. Ndiyo, kafunga magoli 7 katika mechi ya leo Aisha Masaka. Hayo ndiyo matokeo ya mechi kali kabisa ambayo ilikuwa inafanyika ya Tanzania dhidi ya Djibouti na imeweza kumalizika hivyo kwa uzuri kabisa, lakini kikosi kilikuwa na Asha Mrisho, Thabea Munga, Esther Mabanza, Fumukazi Ali, Lucia Mrema, Emiliana Mdimu, Shamim Ali, Irene Kisisa, Joyce Meshak, Aisha Masaka pamoja na Protasia Mbunda. Lakini Janet Shijane Machaz, Masha Omari, Doto Evaristi, Rahabu Joshua, Agnes Sawe, Joyce Usangi pamoja na Kristo John walianzia bench. Bakari Shime ameuletea ushindi mwingine mji wa Tanzania, sasa nchi Tanzania, kwa kuweza kuchukua magoli hayo 10 dhidi ya Djibouti. Ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu na asante kwa kusubscribe. Tuendelee kuwa pamoja, usisahau kulike, kucomment na kushare pia video zetu. Asante na karibu.